Geuka kwa vitabu vyetu. Nataka ufungue nami katika kitabu cha Exodus chapter 20, chapter 15 verse 20 to 27. Exodus chapter 15 verse 22 to 27. Kutoka 15 mstari wa 22 mpaka 27. Nitasoma vitabu viwili alafu hizo zingine nitakoti. Umeshafika? Inasema Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri. Wakaenda safari ya siku 3 jangwani, wasione maji. Walipofika mahala palipoitwa Mara, hawakupata kunywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana, akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi wakawekea amri na hukumu huko, akawaonya huko, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. 27. Wakafikiria Elimu palipokuwa na chemchemi 12 na mitende 70, wakapanda hapo karibu na maji. Amen. Acts of Apostles, Matendo ya Mitume 27. Acts of Apostles 27 verse 39. Matendo ya Mitume 27 verse 39 mpaka 44 inasema, kulipokucha hawakuitambua ile nchi, ila waliona ori yenye ufuo, wakashauriana kuielekeza merikebu huko kama ikiwezekana. Wakazitupilia mbali zile nanga na kuziacha baharini, pamoja na kuzilegeza kamba za sukani. Wakalitweka tanga ndogo ili liushike upepo, wakaupindua ule ufuo. 41. Lakini wakalifikia mahali palipokutania bahari mbili, wakaielekeza merikebu omo, ikakwama, ikakataa isitikiswe, bali tenzi zilikuwa zimefunuliwa kwa nguvu za mawimbi. Shauri la askari lilikuwa kuwaua wafungwa, mtu asiogelee na kukimbia. 43. Bali akida akitaka kumponya Paulo, akawazuia wasifanye kama walivyokusudia. Akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini, wafike nchi kavu. Nao waliposalia, hawa juu ya paa na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu, na hivyo watu wote wakapata kuifikiria nchi kavu salama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na wewe juu ya topic, come out of that place. Come out of that place.
Kwama. Toka katika maeneo uliokwama. Ndiyo nataka kuongea na wewe katika haya maisha unaokaa, katika haya maisha ninaokaa hapa duniani, ni vizuri ujue haustahili kuenenda kwa vile unavyosikia na vile unavyoona. You cannot walk by seeing and hearing what the people are saying. Wewe ukitembea kwa vile unasikia watu wanasema, ama haya maisha yako uenende kulingana na vile unavyosikia, mpendwa, hautaenda popote. Haya maisha watu watakuambia maneno ya kukuvunja moyo, watu watanena maneno ya kukuambia usiende popote, watu wataongea mambo ya kufanya ukwame kabisa, watu wataongea maneno ambayo itakufanya uwe hauna maono. Na ukiangalia yale mambo ambayo imekupata na yale iko mbele yako, unaweza kosa kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanyika kitu ambacho hakina maana maishani haya. Katika haya maisha ya wokovu, ukisikiza vile watu wanasema fulani alianguka, fulani alirudi nyuma, fulani, hautaenda popote kama utakuwa unasikiza watu vile wanavyosema. But we live and walk by the word of God. Tunatembea na kuenenda kulingana na vile neno la Mungu linavyosema. Amen. Hauwezi ukaenenda, you cannot move anywhere kulingana vile watu wanavyonena, kulingana vile watu wanavyosema, kulingana vile wanavyoona. Hapana, tutaenenda kulingana na vile neno la Mungu linavyosema, kulingana na vile Mungu anavyonena juu ya maisha yako, kulingana na vile Mungu anavyonena juu ya watoto wako, vile Mungu anavyonena juu ya masomo yako, vile Mungu ananena juu ya your future. Hatuenendi na vile watu wanavyosema, hatuenendi na vile watu wanavyoona. Tunaenenda kulingana na neno la Mungu vile lilivyosema. Amen. Nimekuja kwako kuongea na wewe juu ya kwamba utoke mahali uliokwama. Unaweza kuwa ulikwama kwa sababu ya maneno ya watu, vile watu waliongea ukakwama pale, ukawa huna kusonga mbele, ukakwama kwa sababu ya kile unachoona mbele yako. Nimekuja kuongea na wewe, hatutaenenda, hatutakaa maisha haya kwa sababu ya vile watu wanavyosema. Hatutaenenda kulingana na vile tunaona situation, tutaenenda kulingana na neno la Mungu vile linavyosema. Tutaenenda kulingana na vile neno la Mungu linavyotuambia. Maisha itasonga mbele, imani yetu itaendelea kuongezeka kwa sababu ya vile neno la Mungu linavyosema juu ya maisha yetu, vile linavyosema juu ya watoto wetu, vile linavyosema juu ya familia yangu, vile linavyosema juu ya biashara yangu. Sitaenenda kulingana na vile watu wanavyosema. Uchumi umeharibika, hata kama umeharibika, biashara yangu itasonga mbele, biashara yangu itapanuka, kwa sababu neno la Mungu linaniambia nitaongezeka, nitapanuka. Mungu atanisaidia kutisha dunia. Mimi sitakwama mahali ambao watu wanaongea yale wanavyoongea. Sitategemea maneno yao, sitategemea vile wanavyosema. Nimekuja kuongea na wewe, wacha kutegemea watu vile wanavyosema, wacha kutegemea vile wanavyosikia. Amen.
Amen.
Watu wataongea maneno ya kukuvunja moyo. Watu katika watu 10, 8 Yake. Wategemea nani katika hii maisha wewe? Wategemea nani katika maisha yako? Wakati Yesu aliposhikwa, sikuona mamake akisema na mimi unishike. Halo, naongea na mtu anayenisikia. Wakati Yesu aliposhikwa na akaanza kupigwa mijeledi, sikuona mamake akisema mwanangu, na mimi nipigwe kama wewe. Sikuona babake Joseph akisema mwanangu, na mimi nitaenda na wewe msalabani. Sikuona mwanafunzi hata mmoja, aliachwa peke yake, aliachwa peke yake. Kama unategemea wanadamu, mpendwa, utaachwa peke yako. Ngoja nisikia, walimwacha Yesu peke yake na wewe utaachwa peke yako. Ha, asante. Mamake hatukumuona akimwambia mwanangu, na mimi nataka nipigwe miboko nikusaidie kidogo nipunguze. Sioni Joseph pale akitokezea, hata sikii ripoti ya Joseph mahali. Na Joseph alikuwa hai, hakuwa amekufa. Babake Yesu Joseph hakuwa amekufa, lakini hatuoni mahali anaapia katika hii hekaheka zote. Wale walikuwa wanaandika record na kuuliza, wale walikuwa wanaandika record ya Petro mpaka wakakimbia wakachukua record ya Mary Magdalene. Kwa nini hawakuchukua record ya Joseph? Tukutane siku ya campus. Kama ambavyo nilimwambia Joseph alikuwa wapi? Kwa nini hatumuoni? Na ni mwanangu. Kuna masaa wakati umekwama kwa hali, wale marafiki zako wanakuacha. Wakati umekwama kwa mahali, wazazi wako wanakuacha, ndugu zako wanakuacha. Kina Lazaro na kina Mary na Maria whatever, mbona siwaoni kule kaburini? Mbona siwaoni wakizika? Mbona siwaoni wakitaka kumletea maji pale msalabani? Walikuwa wapi na nyakati zake? Wakati umekwama kwa mahali, watu wanakuacha marafiki zako. Nimekuja kuongea na wewe, toka mahali umekwama wewe, toka. Hauwezi kusonga mbele ukiwa unaamini umekwama. Hauwezi kuenda popote kama unajionanga wewe umekwama. Wewe unajionanga si kitu. Nimekuja kuongea na wewe, badilisha mawazo yako, change your thinking, change your mind. Anza kuona ukiwa wewe kitu ingine. Did you know your mindset is another problem? Your mindset. Vile umeiset na ukakaa, wafikiria wakati ukiamka unajiona ni masikini, unajiona huwezi pona huo ugonjwa uliambiwa, kwa sababu kuna ripoti uko nayo. Sasa unatembeanga kulingana na ripoti ulio nayo, kulingana na kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba wana wa Israeli wakatembea wakatoka Misri na wakaenda.
Chungu. Maana umefikia, hata ukiamka ni kulia, hata ukiomba ni kulia, hata ukienda ni kulia. Unawaza, unaona kila kitu umekwama. Nataka kukuambia mahali panaoitwa Mara sio mwisho wako. Mahali panaoitwa Mara sio mwisho wako. Mara maana yake uchungu. Mahali ulioko ambao wanaitwa uchungu sio mwisho wako. Ongea na mtu mwambie hapo ulipo sio mwisho wako. Hapo ulipo hapana, hapana. Hey, hapana, hapana. Hiyo sio mwisho wako. Sehemu inayoitwa Mara sio mwisho wako. Hiyo sio, hapo sio hapo utakufia wewe. Hapo sio hapo utazikwa. Nimekuja kuongea na mtu mahali panaoitwa Mara sio hapo utakufia, na sio hapo mali yako itamalizikia. Haitamalizikia Mara.
Ni wewe unaona kama Mara ni mahali pa kufia. Kufia hapo.
Angalia mtu mwambie wewe ukufii hapo. Hata ninaongea na nyumba yako, ninaongea na maisha yako, ongea na huyo mke wako, ongea na huyo mke wako, mwambie Mara sio mahali pa kukufia wewe. Hata hakuna kitu chako utapoteza hapo.
Hey. Mara ni mahali pa kupitia tu, hata kama ni machungu. Soma hapo mbele kidogo.
Inasema Musa akalia Mungu akamlilia. Shida wakati mambo inakwama, hatumgeukii Mungu, tunageukia watu. Tunaanza kuona aliyenipeleka kwa kazi ndiye anasababisha nifutwe, aliyenisomesha aliniahidi kunipeleka huko serikalini, sasa hakunipeleka, nilisomea bure. Wacha kuona uliye na yeye kuwa ndiye shida yako. Badilisha mawazo yako. Aliye mliye karibu na yeye si shida yako.
Sasa nilisoma hapo nitafutia kazi. Makaratasi niko nayo. Oh, papers. I have it. Lakini hakuna mtu wa kunipeleka.
Toka hapo. Kuna mmoja anaweza kukuingiza hapo. Hey. Kuna mmoja anaweza kukuingiza kwa hiyo kampuni wewe. Anaitwa Jehova aliye juu.
Tutasonga mbele kwa sababu kuna mmoja anatusongeza. Hey. Hatutakaa hapo. Nasema tukufii Mara. Waliongea maneno mazito, lakini Biblia inasema Musa akamwomba Mungu, akamwambia chukua kijiti uweke kwa maji. Maji kageuka ikawa matamu.
Kumbe mahali pa kilio panaweza kugeuka pakawa pa kicheko. Kumbe kile ambao unaona kama shida, Mungu anaweza kukugeuza. Nimekuja niongee na mtu, hali uliyoko nayo, hali mapito unayopitia, Mungu anaweza kuigeuza ikawa tegemeo la wengine, ikawa kicheko, ikawa furaha kwako. Amen.
Hiyo naipenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema, nimekuambia hatuenendi vile watu wanasema. Biblia inasema wakasonga. Wakasonga. Halo. Wakasonga wakafika wapi? Wakafika Elimu
Paliokuwa na chemchemi 12 na mitende 70.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasema hatukufii Mara, tuko mbele, tunasonga mbele. Hapo mbele ninaona katika ulimwengu wa roho, hapo mbele kuna 70, mitende 70, kuna chemchemi 12. Hakuna kufia Mara. Hapa ni mahali pa kushtuliwa kidogo, lakini tunasonga mbele, tunaenenda mahali panaitwa Elimu. Hey! Tunaelekea mahali kuna chemchemi 12.
Waliposonga mbele kidogo, Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema in Mark, in Acts of Apostles, watu wakashikwa wakawekwa kwa merikebu, na Paulo alikuwa pale ndani kama mfungwa ndani. Biblia inasema wakafika katikati, mahali bahari mbili zilikuwa zinakutania. Wakaweka merikebu kando, ikakwama. Watu wakaanza kuzama, wakakwama pale. Askari wakawa wamekusudia kila mfungwa auawe, kila mfungwa auawe.
Hapo tumekwama. Nimekuja kuongea na maisha ya mtu, nimekuja kuongea na familia ya mtu, nimekuja kuongea na masomo ya mtu. Hautakwamia hapo, hautakufa hapo, ni kuhamia, tunatoka. Kile unachoona si mwisho wako. Askari wakapanga kila mfungwa hawawe, kwa maana tumekwama. Shetani anaweza kuwa amepanga hapo, umekwamia, ndio anataka kukumalizia. Biblia inasema ya kwamba kukatokea komanda akasema, wale wanajua kuogelea kwanza wajirushe, warukaruke kutoka waogelee waende ng'ambo ile nyingine. Mungu atasababisha mtu alete mawazo mengine. Mungu atasababisha nguvu zake zitasababisha mindset ya watu ibadilike. Mindset ya askari ilikuwa ni kumaliza watu wote, including Paulo. Hello. Lakini nataka kuambia ukufia hapo wewe. Au ukufia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niangalie few verses hapa kidogo. Hallelujah. Nataka ujue according to Jeremiah chapter 29 verse 11, God has plan. God's plan is to move you forward, not to keep you stuck. According to Jeremiah 29 verse 11, mpango wa Mungu ni kukupeleka mbele na si kukaa hapo umekwama. According to Isaiah 43 verse 29, verse 19, God has power to bring you out of every pit, delay, stagnation life, any chochote. Mungu, he has power. According to Exodus chapter 14 verse 13, God can lift you. God lifts people from difficult situation. Nasema Exodus chapter 14 verse 13. God lifts people from where they have stuck. Mungu anainua watu mahali waliokwama. Mungu anatoa watu katika shimo. Why not you? Naongea na wewe, why not you? Kama Mungu anatoanga watu mahali waliokwama, why not you? Naomba Mungu abadilishe mawazo yako na ujue wewe you can be among them. Hello, you can be among them. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome hii mistari mitatu. Isaiah 52 verse 2. Isaiah 52 verse 2. Mika chapter 2 verse 13. Mika chapter 2 verse 13. John chapter 11 verse 43 to 44. Hallelujah. Nangoja ufungue. Isaiah 52 verse 2 inasema, jikung'ute mavumbi uondoke uketi, ee Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni uliyefungwa. Ninarudia, jikung'ute mavumbi uondoke uketi, ee Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni uliyefungwa. Nimekuambia, come out of your stuck place. Toka katika mahali uliokuwa. Hapa neno inasema kuna watu ambao baada ya ripoti waliopatiwa. Nimeona katika mitandao wale watu waliobebwa wakapelekwa kwa mikutano na
Ikawekwa ndani yako. Uliambiwa huu ugonjwa hutapona. Sasa wewe unatembeanga kama mtu anakufa. Unatembeanga kama mtu ambaye hata waipona maishani. Alafu uliambiwa hivyo. Nimekuja kukuambia change your mindset. Biblia inasema jikung'ute. Si njoo tukung'ute. Halo wewe. Si njoo hapa tukukung'ute. Ama tumekuja kukung'uta. Hapana. Can I read the verse? Tuko pamoja. Sinaongea na wewe. Si useme amen. Watu wengine wanataka wakung'utwe, wanataka watolewe mavumbi, kila kitu nataka ufanyiwe. Sinaongea na wewe. Umeokoka. Wewe unajua Biblia, wewe ni Mkristo umekomaa. Huwezi kukaa kama kinda ya ndege. Kaa pale unangojea tu uletewe. Biblia inasema jikung'ute mavumbi, uondoke, uketi, ee Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni uliyefungwa. Jikung'ute. Angalia mtu mwambie jikung'ute. Sio muongeleshe, mwambie jikung'ute. Kuna watu wamekuwa shida kwa familia. Wataka vitu vyote ulisomeshwa, lakini hakuna kitu nataka kufanya, wataka kufanyiwa na ndugu zako. Na umekuwa mtu mzima, umeshaoa, uko na bibi, uko na watoto, na unataka kila kitu, hata watoto wafanyiwe harambee. Na wewe ni mwanaume mzima. Sinaongea na wewe. Hii neno ikufikie mahali uko. Wewe ni mtu mzima na unaepa majukumu, na watoto ni wako. Watoto wanasomeshwa na watu wengine. Na uko hapo. Huwezi inuka. Ulijiona wewe ni masikini, ukajiona huwezi, ukajiona hufai. Na wewe ni mwanaume. Siku nyingine nikaongea hapa, nikawaambia kuna huyu mzee wetu anaitwa Mzee Bili. Yaani nikafika watu wanamjuanga ni kiwete, kweli anatembea na miti. Nikafika nikaona alijituma akajenga nyumba ya 4 bedroom. 4 bedroom. Watu wanamjua ni kiwete, lakini alijituma na hakuweka majukumu. Inuka, jikung'ute wewe. Halo. Inuka, anza kujituma kwa maisha. Wacha kutegemea watu wengine. Hauwezi ukienda ukiomba omba wewe. Hauwezi uenda ukiomba omba ukisema saa zote unaongeanga shida. Inuka, jikung'ute wewe. Hey. Yaani watu wanaangalia maisha, watu hawataki kuinuka. Mtu anafikiria the solution ambayo anaweza kuishi ni kuwa malaya.
Unatembea ukiuza mwili wako, watembea kila street, kila street ukiuza mwili wako, na kuna mtu ambaye ni kiwete na anasonga mbele, maisha yake imesonga. Wewe ni mwanamke ulioumbwa vizuri, uko umeumbika vizuri, inuka, jikungute, ingia kwa biashara. Wale wanaouza kitunguu ni watu, wale wanaouza mboga mboga ni watu, wale wanaozungusha vitu ni watu. Kwa nini wewe uzungushe mwili wako?
Inuka, jikung'ute wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia naona mtu ameumbika ni msichana mzuri, anajiweka kwa TikTok akiwa uchi, anatembea katika streets. Yaani mindset yake anaona ni kwenda kutafuta magonjwa. Na Mungu amekuumba na akakusomesha vizuri, akakusaidia ukasomeshwa, umesoma, lakini mindset yako inakuonyesha wanaume ndio wanaweza kukusaidia. Hakuna kusaidika, ni magonjwa unapata wewe. Haleluya.
Badilika, Yesu anaweza kukusaidia. Neno la Mungu linasema inuka wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii naipenda. Wacha nikusomee mstari wa ripoti ya Yesu na
Verse 43. John 11:43. Ninasema toka mahali uliokwama, toka. Sisi tunakuja kukutoa, ni utoke wewe. Halo? Nasema sisi tunakuja kukutoa, nimekuambia utoke haraka. John 11 verse 43 inasemaje? John 11:43 to 44 nasema, naye akiisha kusema haya akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huko nje. Akatoka nje. Yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mkamwacha aende zake. Arudia tena. Hebu tusome verse 41. Ndio nikushika 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. 43 ambayo ndio nataka. Naye akija kusema haya akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huko nje. Akatoka nje. Yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Halo. Yesu alipofika kaburini baada ya jiwe kuondolewa, Yesu hakuingia huko ndani akaenda kutoa Lazaro. Alimwambia Lazaro, njoo huko nje. Na wewe nimekuja hapa kukuambia toka mahali uliokwama wewe. Hehe, toka mahali uliokwama. Yesu aliona Lazaro ako ndani, amefungwa miguu, amefungwa sanda, amefungwa mikono, amefungwa uso. Lakini Yesu hakuingia kumfungua, alimwambia toka huko nje ndio tuweze kukufungua. Yesu anakungojea utoke mahali uliokwama, ndio wale akiingilia maisha yako. Mahali ambapo mindset yako imewekwa, anangoja utoke huko ndio Mungu aingilie katikati. Lazaro, njoo huko nje. Naongea na wewe Karo, njoo huko nje, toka mahali uliokwama. Naongea na wewe, wewe John, toka huko uliokwama. Inasema alipotoka alikuwa amefungwa miguu. Jiulize, alitokaje mtu amefungwa miguu na mikono? Nataka ujiulize, amefungwa mikono na miguu na uso, alitoka aje nje? Kuna mambo ingine unahitaji kujitoa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasoma na wazazi wamekulipia fees, alafu unalala mpaka saa 8, unalala mpaka asubuhi saa 3. Sasa unataka nani akutoe huko? Si ni wewe ujitoe kwa usingizi na ujitume kwa masomo. Halo? Unafikiri kama wewe ni malaya unatembea huko msituni, unafikiri unakuja kukutoa huko? Ni usikie ripoti na utoke huko, acha malaya ukuje. Wewe ndio mwenyewe unajipeleka huko. Toka. Wewe unakaa kwa nyumba uletee tu. Hata kama wewe ni mwanamke ama wewe ni mama, kwa lugha nyingine, wako na mama anakaa kwa nyumba tu, hataki kufanya kazi. Toka na wewe usaidie bwana kukuleta kitu riziki kwa nyumba.
Amen.
Akifika watoto hawajakula, akifika nyama iko wapi? Hata yeye akifika kuta ameleta kanyama. Sinaongea na wewe, wacha kaa kwa nyumba. Hauwezi kuwa housewife wewe.
Mwambie nisaidie. Uone kama atatoka. Kwa sababu mindset yake ni kusaidiwa. Toka katika kusaidiwa wewe. Toka katika hiyo maisha, badilika. Neno nao kuletea toka mahali uliokwama. Toka mahali uliokwama. Mungu ako na kusudi. Haleluya.
Ninapenda kabisa. Neno la Mungu nasema, Lazaro njoo huku nje. Hauwezi kuendelea kukaa huko. Kwa lugha nyingine hatuwezi kukusaidia maana uko ndani na uko ndani, toka huko kuje tukusaidie. Tokelezea, jikung'ute. Jikung'ute wewe, si tukung'ute wewe, toka wewe.
Haya maisha huwezi kusonga kama unajiona wewe ni mavumbi, unajiona wewe ni bure. Ni lazima uanze kujiona kitu. Haleluya. Lazima uanze kujiona kitu. Lazima uanze kujiona kuwa Mungu ako na makusudi. Mungu ako na mpango mwema juu yako. Mungu ako na mpango wa kukuinua kutoka mahali uliko. Leo nimekuja kukutangazia Mungu ako na mpango wa kukuinua kutoka mahali uko. Lakini anza wewe kutoka. Anza wewe kutoka.